Naitwa Kocha Alfred Makoe Ngalaliji, kocha wa timu ya JKT. Tukiongelea mchezo wa leo kama tulivyoonekana kwamba ni mchezo ambao mwanzo kwa kweli ulikuwa ni mgumu sana upande wetu. Unajua watu tunapocheza unakuja na aspect zako kwamba hii timu inacheza hivi, inacheza hivi. Kwa hiyo timu unakuwa umeshaijenga kwamba timu itacheza hivi, itacheza hivi. Kwa hiyo sisi tucheze hivi. Lakini matokeo yake kulingana na situation ilivyo, game inakuwa ngumu kutokana kwa sababu wachezaji uliokuwa umewafikiria kwamba watacheza hivi inakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo coach kama coach tuliona ule mchezo kota ya kwanza na kota ya pili, tukaamua kuadjust kutoka kwenye system ya mchezo ambao sisi ndio tunaucheza kwenda kwenye system ya mchezo ambao wao wanaucheza. Kwa hiyo utaona kwamba baada ya kuadjust kwenda kwenye hiyo system ya huo mchezo wanaocheza wao, kwa maana kwamba ni hard game, I mean wachezaji wanacheza kwenye mwili sana na contact sana, ambapo sisi tulikuwa tucheze kwa muundo kama huo. Kwa hiyo tulivyoamua kubadilika kucheza katika muundo huo, tukajikuta kabisa kama tunaweza kuwa overcome na kuweza kuwazuia, I mean ile range yao ambayo ilikuwa kubwa, tukaanza ku minimize kuanzia kota ya tatu hadi kota ya nne. Niseme kama kawaida JKT ni home of discipline. Nidhamu yetu sisi ndio inayotufanya tuweze kufika hapo. Kwenye CDF Cup tumekuwa mabingwa wa jumla, na huu ni mchezo mmoja wapo tuliochukua ubingwa wa mashindano haya ya basketball katika mchezo wa basketball. Lakini hata hapa hivi sasa tumekuja vile vile. Hii sisi tumeshazoea kuishi hapo. Tumeshazoea kuishi hapo kwenye kombe la kwanza. Mshindi wa pili watahangaika wao. Ila ukweli ndio huo kwamba tumejipanga na hii ni game ya kwanza. Wachezaji bado wanauzoea uwanja, magoli haya. Ndio maana unaona kwamba scoring imekuwa kidogo poa, lakini na uhakika ndani ya siku moja, siku mbili, siku tatu tutakapozoea zaidi uwanja, nafikiri tutaona kitu kingine tofauti zaidi. Ubingwa na kwetu kama ulivyokuwa mwaka jana BAMMATA Mtwara, na mwaka huu bado ni kwetu. Of course tulivyokuwa tumeanza kucheza, timu ya Polisi tuacha kwa range kama ya point kama 10, kitu ambacho kilitupa shida sana, hatukufikiria hiyo hivyo. Ndio maana wachezaji wenyewe walikuwa down baada ya kuona kwamba kile walichokitarajia sicho, lakini baada ya kuchange system kwenye system yao tukachukua score, tukachukua lead kwenye kota ya 4, na mpaka kota ya 4 inaisha sisi tulikuwa na mtuko wa 57 kwa 45 za kwao.